Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba tamasha la Wasafi Festival limeshaanza hapa Bongo na mikoa mbalimbali imeshaanza kutangazwa na tayari limeshaanza kuhappen. Sio tu kwamba mikoa imetangazwa na nini, ni kwamba tayari wameshaanza kukinukisha on stage, na kiukweli bwana show ni kali kweli kweli, na ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviona wazi kabisa kwamba Wasafi imepokelewa vizuri kabisa mwaka huu 2024, na kiingilio sio cha hali sio cha kitoto. Kiingilio bwana ni 10,000 kwa kila show ambayo Wasafi wanaifanya. Sasa jambo ambalo tumeliona bwana ni kwamba tayari kwa mara ya kwanza kabisa waliamua kuanza kule kule pande za kusini mwa Tanzania. Tunakumbuka kwamba walifanya show ya kwanza kabisa mkoani Ruangwa, na ilikuwa ni show kali sana, yani katika show kali ambazo tumewahi kuziona kwa mwaka huu hapa Ruangwa. Kule bwana watu wanapenda burudani. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekinotice ni kwamba Ruangwa bwana wanapenda burudani. Listi ya wasanii ilikuwa ni wengi, na pia vile vile wadau waliojitokeza kusupport na kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa timu ambayo WCB ilikuwa imeiarrange, watu walikuwa ni wengi sana walijitokeza. Lakini baada ya hapo bwana ni kwamba baada ya Ruangwa ni kwamba walitangaza WCB kwamba the next stop itakuwa ni Mtwara. Yani baada ya Ruangwa tukapewa habari kwamba Mtwara ndo mkoa unaofuata katika show hizo za Wasafi Festival. Wakatangaza mpaka listi ya wasanii, lakini mambo yamekuwa chembwele. Nitakuelezea sababu ambazo zimetokea mpaka mambo kuwa chembwele kiasi hiki. Yani nataka pia nikueleze kwamba imekuwaje na sababu ni nini mpaka ikapelekea Wasafi kugairisha kufanya show tena kule Mtwara kama the way ambavyo walivyokuwa wameahidi. Lakini kabla hujafika mbali, nataka kukumbusha, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote. Lakini pia nataka niwape shout out baadhi ya watu ambao wamekuwa wakionyesha support kwenye comment section kama vile Rehema Salim na pamoja na Kibabe 2024, bila kumsahau Nasibu Omari 7981. Hao ni baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakicomment sana. So ukiachana hilo, tukirudi kwenye point ni kwamba Mtwara bwana, show ilitakiwa ihappen siku ya kesho mnamo tarehe 21 mwezi huu Septemba. Baada ya Ruangwa ilitakiwa akinukishe Mtwara, lakini kuna sababu ambazo zimejitokeza, changamoto, na hii sio mara ya kwanza, kwa sababu tunakumbuka hata last season ya Wasafi Festival kule Mtwara bwana, mambo yalikuwa meusi. Sasa hatujajua kwamba ni kutokana na vuta ni kuvute kwamba kule Mtwara bwana ni nyumbani kwa Konde Gang, kwa hiyo kule ni sehemu ya pinzani, yani kule ni ugenini, ni sehemu kwa wapinzani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mashabiki wa wengi sana wa kule Mtwara bwana ni mashabiki wa Harmonize. Huenda mambo hayajaenda vizuri. Huenda labda mambo ya kwenda vizuri bwana, kufanya show Mtwara nyumbani kwa kina Konde Boy sio jambo dogo, unaelewa eh? Kwa hiyo hii ilijitokeza hata mwaka jana, unakumbuka mziki ulizimika, umeme ulikatika, show ikaishia katikati, hata Diamond hakuperform vizuri, giza lilitanda pale, watu wakasema oh, bwana hapa ni ndumba zimehusika. Kwa hiyo ikabidi Diamond akafanye show kwanza Zanzibar, and then the next day akarudi tena kuperform Mtwara, na yani Mtwara waliperform mara mbili, na show ya pili ilikuwa ni bure kutokana na kwamba show ya kwanza mambo yalikuwa kidogo, kulikuwa kuna matatizo ya kiufundi, umeme ulikatika pale on stage, jambo ambalo lilihusishwa na imani za kishirikina kama unavyoelewa wabongo waga wakawii. Sasa this time around bwana ni kwamba Mtwara ndio ulitakiwa uwe mkoa wa pili, kwa sababu ameamua kuanza pande za kusini baada ya Ruangwa, basi Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa pili wa Diamond na timu nzima kwenda kuperform, na wakatangaza mpaka wasanii pande hizo bwana. Alitakiwa awepo Jay Melody, alitakiwa awepo Chino Kid pamoja na Wanaman Gang yote kwa ujumla, alitakiwa awepo G Nako Warawara, alitakiwa pia awepo jamaa anafahamika kwa jina wakachana na G Nako, lakini pia kulikuwa kuna msanii mwingine anaitwa Barobaro, pia alitakiwa awepo huko Mtwara, lakini pia alitakiwa awepo Whozu, alitakiwa awepo Baba Levo, alitakiwa awepo Lord Eyes, bila kumsahau Lava Lava. Umeona bwana, list ilikuwa ni ndefu kweli kweli pande hizo za Mtwara. Alitakiwa pia awepo Bibie Zuchu on stage, Juma Jux, Young Lunya, Shilole na wasanii wengine kibao. Lakini ndio hivyo tena, mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wameplan kutokana na kwamba pande hizo kuna issue imetokea. Kwa hiyo wenyewe WCB wametupa habari kuhusiana na swala hilo, kwa nini show imegairishwa, na wameshatoa taarifa rasmi kabisa kwamba show ya Mtwara huko Mtwara Nangwanda Sijaona imekuwa postponed, yani kwamba imeahirishwa. Hapa wameandika kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024 lililopangwa kufanywa Mtwara mnamo Septemba 21 siku ya Jumamosi, yani siku ya kesho, katika uwanja wa Nangwanda Sijaona halitaweza kufanyika tarehe hiyo Sika. Na kwa sababu ya upendo mkubwa na mapokezi makubwa ambayo wanamtwara wametupatia, mmekuwa mkituonyesha siku zote, tunaahidi tutarejea na tutawaletea msimu huu mkubwa wa burudani wa taifa. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao na hawajazitaja rasmi ni nini, lakini wadau bwana huko mitandaoni wameshaanza kunotice kwamba bwana Juju Figisu kule ni utawala wa Konde Gang, ndio maana imeshindikana wao kwenda kuperform. Kwa hiyo ilitakiwa tuione pale nyimbo ya Diamond na Jux, ile nyimbo yao mpya kabisa ilitakiwa wa perform kwa mara ya kwanza on stage kule Mtwara. Unaelewa? Nadhani unaijua Ololufemi bwana, ilitakiwa iwe performed pale Mtwara, lakini ndio hivyo, nadhani mambo yamekuwa magumu kidogo kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wadau mtaani bwana walishaanza kupokea vizuri show hiyo. Umeona bwana, kuna vipindi vile ambavyo vinatanguliaga kabla ya show kufanyika, waga kuna vipindi vile vya kutengeneza hamasa ya show vilishaanza, lakini ndio hivyo, ghafla mambo yamekuwa hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi sana, wadau wamekuja kuweka comment hapa. Ndutu M1 amesema kwamba bwana, ila Harmonize watu, kuna mtu amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba kule bwana ni utawala wa Konde Gang, kwenda kuperform sio jambo sio kiwepesi wepesi hivyo. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ngafubu KX amesema kwamba bwana, hapa Tanzania tamasha ni moja tu, Fiesta. Hili naona linakuwa makwama. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mnaanziaje sehemu hizo za sehemu za utawala wa wenzenu? Hapo mambo ni bombo clat. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, sisi tuliosoma Cuba tumeshaelewa nini kimewafanya wasiende kuperform huko. Kwa mtu mwingine anasema bwana, dah bwana, ndo nipo na guruguka huku. Naelekea Mtwara alafu naambiwa kwamba tamasha limekuwa postponed. Da, kuna mtu hapa nadhani alikuwa yuko na ngurukuka huko Mtwara huko ndo anaelekea, alikuwa na ngurukuka huko nadhani ni Lindi kama sikosei, alikuwa anaelekea Mtwara kwenye show hiyo ya Wasafi Festival siku ya kesho, lakini anaambiwa kwamba tamasha limekuwa postponed. Kwa hiyo kidogo yeye amekuwa very heartbroken. Hii imemcost bwana, imemgharimu. Haya, kwa mdogo sasa kwamba bwana hapo bwana Konde Gang, team Konde Gang, naombeni mgonge like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sasa bwana nilisema house kusema, kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema amekuja hapa amesema kwamba ila Harmonize ameshafanya yake. Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana wanahisi kwamba kule Mtwara bwana ni sehemu ambayo Harmonize anatokea. Sawa? Sasa kutokana na hilo basi mwamko wa Wasafi Festival kule sio mkubwa kama the way walivyokuwa wanatarajia au kama the way ambavyo mikoa mingine huwaga wanapokelewa. Umeona? Na hata ukikumbuka vizuri ni kwamba mwaka jana kule walikutana na changamoto. Unakumbuka umeme ulikatika, sio jambo la kawaida, haijawahi kutokea hiyo. Umeme umekatika bwana kule. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna vitu vingine vya ndani kabisa vimetokea. Tutawapeni update zaidi, lakini it is what it is. Kwa hiyo watu wengi sana wamehusisha kwamba kule ni utawala wa Konde Gang, ndio maana Wasafi wameshindwa kwenda kuperform kama walivyokuwa wamepanga. Ukiwa kama mdau unasadiki hilo kwa sababu ni vitu ambavyo vinasemekana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.